JUMUIYA ya wazazi wilaya ya Sikonge imefanya maadhimisho ya miaka 46 kuzaliwa kwa CCM katika kijiji cha Igalula kilichopo kata ya Sikonge, ambapo burudani mbalimbali zilitolewa na kuhudhuriwa na wanakijiji wengi. Ndugu Peter Mtunda ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi aliyosisitiza wazazi juu ya suala zima la kupeleka watoto shule.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba jamani, ujumbe wetu elimu, watoto mnavyoona, Mama Samia na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kamwaga mfuko mkubwa sana kwa ajili ya elimu, lakini majengo yamejengwa mpaka ya tija, vioo vinameremeta, milango safi. Shida wanafunzi wakasome shule, shida wanafunzi wakasome shule. Watoto hawa kama watoto hawa kuanzia darasa la awali miaka 4 waende shule, mwapeleke. Nafasi ya pili, mtoto kuanzia miaka 6 mpeleke darasa la kwanza. Na watoto waliofaulu sekondari kidato cha kwanza wapelekeni shule. Tija sio kwamba jibu lipatikane mkasema kwamba hawana uniform. Wapelekeni hivyo hivyo, mambo yote yataonekana mbele kwa mbele. Mama Samia oye! Kuanzia darasa la chekechea mpaka darasa la 7, jamani, kwenye shule za umma hakuna shilingi hata senti hii moja, yote mambo ni bure. Huyu mama kachana mfuko uko wazi, tuutumie sisi wa Tanzania. Tukishindwa kufanya hivyo, juhudi ya mama yetu itakuwa sawa na bure. Lakini tunakwenda wapi? Taifa letu tunahitaji lisome. Bila kusoma hata huu wingi usingepatikana. Uchungu wa mwana.
Lakini pia Bi Anna Chambala ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Sikonge, naye alisisitiza amani na upendo kwenye mikutano mara baada ya rais kuruhusu mikutano ya hadhara.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu mikutano ya kisiasa, ameruhusu vyama vyote kufanya mikutano ya hadhara, na mimi ninawaambia wanachama wenzangu na viongozi wenzangu wa chama, tuingie kazini. Lakini nitoe angalizo, mikutano yetu yote iwe ya kistaarabu, mikutano yetu yote iwe ni ya kujengana, ni ya kukijenga chama, kukilinda na kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Mikutano yetu isiwe chanzo cha migogoro, na sisi wana CCM kamwe tusithubutu kuanza vurugu katika majukwaa. Tuwaambie watu tumewaitia nini, tuwaambie watu mazuri yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tuwaambie watu kama wana tatizo lolote waeleze kero na changamoto zao kwa utulivu, na kisha tuzitafutie majibu au majawabu. Tusiwe wa kwanza kuanza matusi, kashfa na maneno ya kejeli katika majukwaa yetu. Tuendeshe mikutano yetu ya kistaarabu kama jinsi tulivyo wastaarabu, lakini tuamini tusiamini, chama chetu kinatuhusia kama jinsi ambavyo tumekuwa tukihusiwa misikitini na makanisani. Upendo ukatawale. Hakuna dini inayomfundisha kumtukana mwenzie, hakuna dini inayomfundisha mtu kumdhalilisha mwenzie. Kila binadamu ana haki ya kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa hiyo twendeni tukawaheshimu wanachama wote na wananchi wote bila kujali itikadi zao za vyama. Wao wakianza tusiwajibu, tuchukue hatua za kisheria, tuwapeleke kwenye vyombo vya kisheria. Kule ndiko watakakokwenda kuwajibishwa. Sisi sio kazi yetu kusigana nao, kazi yetu sisi ni kuchukua hatua, kupeleka kwenye vyombo vinavyostahili kuwafundisha nidhamu.
Kupitia maadhimisho hayo, Chifu Hussein Kipue alitoa ufafanuzi juu ya mgogoro wa ardhi uliopo katika kijiji hicho.
Kulikuwa kuna mgogoro kidogo kwa hapa wa ardhi, lakini kwa sababu tunaelewa wazazi wetu walikuwa hawana darasa hata ili moja, walitunza kizazi, ndio hicho wametunza kizazi, ndio hichi. Sisi tusifanye makosa tukaja tukachoma moto, tutunze kizazi. Na ndiyo maana Rais Hangae alizungumza maeneo yote yaliyoko game reserve yarudishwe kwenye mila na desturi ili tupate vizazi bora vyenye maadili ya kuendeleza taifa la Kisongo. Na sehemu ambayo tunaizungumzia ipo sehemu ya game reserve, tuna vibali. Ipo mbuga hii jina lake Limleki.
Yaani fanya maendeleo uliache na vizazi vije viache kuliko kuuza. Kuna kamvutano kadogo ambako nilikuja nikaongea na Mheshimiwa Nzalalila, nimekafafanua kwa urefu, na tunataka viongozi wa chama na serikali, kakaeni mbuga hiyo, tulete maendeleo na vizazi vije vilikute maendeleo. Kuna reserve tumeshapanga kuhamisha vitu vya asili tuweke kwa shamba la vizazi vinavyokuja kusoma, ila eneo hili tufanye maendeleo ya dhati kuipeleka nchi sehemu inapotakiwa, ila tusiuze.
Asante. Usisahau kusubscribe SKG TV.